Kanipigia simu
Nani kakupigia simu nani?
yule demu.
Dem.
Sio siku ile tulikutana naye pale kwenye naniliu pale tunapata ile hela.
Nishtua bwana, mimi naona kimbizwa na wezi. Ehe.
Kanipigia simu.
Nakwambiaje?
Kaniambia mimi Maimuna.
Si ulimpa namba au?
Mimi namba sijampa. Sikumpa namba.
Kwa hiyo sasa baada ya kupiga simu kuelekeza vipi? Yaani mimi sijakuelewa. Unajua nani kwanza upo haya, hebu kwenda kaa chini kwanza sio kwanza. Njoo. Vipi? Umetoka na box hapo? Vipi? Kama umetoka na box ya kulalia?
Mimi si nilikuwa nipo ndani pale.
Eh.
Unaona nimetulia zangu yeye na feeling zangu.
Eh.
Simu sikaita.
Eh.
Baada ya kuita na pangeni.
Eh.
Mimi nikabidi nipokee, baada ya kupokea vipi mambo safi.
Eh.
Unaona nikamuuliza wewe nani?
Eh.
Ananiambiaje mimi Maimuna.
Eh.
Kwa wapi? Yule nilikutana naye pale leo mchana. Kwani umenisahau? Sasa mimi kilichonishangaza mimi namba yangu atoa wapi? Mimi namba sijampa.
Ah. Ndio mwana kuitafuta, mwana kulipata. Lakini mimi nilikwambia. Yaani mimi mwenyewe tu nilipo, yaani kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani mimi mwenyewe binafsi nilikuuliza. Oya, huyu mwanamke unamtongoza hapa, unasalimiana naye, si unamtongoza, si unamtongoza, si unasalimiana naye, si unataka kuchukua namba. Kwa kwanza ile eneo yetu tuliopita kwanza hakuna hata njia, yaani kwanza hakuna hata nyumba, yaani ile njia, ila hamna hata nyumba. Alafu wewe bado umepata ujasiri wa kumsemesha yule dada, afu dada ukawa unaongea naye. Nikaa nimekuuliza, oya, huyu dada wewe unamjua? Ukaona mimi kama mimi bweki. Na sasa hivi hivyo ndugu yangu na boxer ya kulalia.
Sasa wewe kama mwanangu unanikandia sasa mwanangu.
Mimi sikukandii, mimi nakuwa nakuelekeza.
Sasa hata kama ungemwacha yule mwanangu na wewe.
Hapa sasa kufanya wewe, hapa rudi nyumbani.
Ah, mimi nyumbani pale siwezi nikarudi.
Sasa hivi vipi?
Ah.
Hivi mbona kama na nguo za kulalia?
Oh, mimi pale sirudi babu.
Basi haina noma. Babi, wangu nimekupe fulana hapo kwanza uvae. Maana hapa sasa hapo nyumbani akija bibi mkubwa hapa akikuona hivyo.
Baridi hapo wenyewe.
Akikuona bibi mkubwa hivyo na nani? Sasa njoo ndani kwanza. Hapo yeye tunafanyaje? Hapa kwenye nilikuwa nataka nilikuwa mshikani.
Twende babu.
Karibu mwanangu. Hivyo. Kama mwanangu hapa sina pamoja ndani. Sina kitu wala sina nini.
Funga mwanangu.
Sina kitu. Ngoja nipe mkasa mwanangu.
Kama hivyo babu.
Bwana mwanangu sio kwa zile mbio. Mpaka umejiumiza.
Kwa mwanangu sio mchezo babu.
Eh. Ah.
Mimi mtaani pale siwezi.
Mm.
Sikumpa namba. Sikumpa namba.
Mimi nilijua umempa namba.
Ah. Sikumpa.
Sasa namba zako ina maana kazipataje?
Sasa mimi najua rasi.
Eh. Ilishakuwa tatizo hili mwanangu. Hili bwana ni bonge la tatizo. Ni kama namba hujampa. Alizipataje? Na maana yeye anakujua.
Mimi sitaki nayo leo sikutana naye pale siku ile naye rasi.
Na ndio maana mimi hofu yangu kwanza tu pale niko na hofu. Pale kwa mazingira tuliomuona pale, kwa mazingira tuliomuona. Sababu mimi mbele mbona simuona naye?
Mimi ndio katoka mbele kule.
Mbele alikuwa hajatoka. Umeona mwanangu, mbele alikuwa hajatoka. Na mimi wakati nilipokuona naye pale, nilipomuona tu pale ambapo kuona yeye, mimi sasa kuona naye pale. Kwa hiyo mawazo yangu pale mimi nikajua labda yule mtu labda akatokea nyuma. Yaani kwa sababu mmoja atakuwa kwanza hata nilikuwa sijaelewa.
Nyuma hajatokea. Mimi nyuma silikuwa nimechoma hapa nafunga viatu.
Sasa pale alikuwa ametokea wapi? Na pale hamna hata nyumba.
Mimi kaja kutokea kwako kule. Basi mwanangu hapo. Wewe mkatokea wapi?
Pale mimi sijui. Kwa sababu hajatokea. Na ndio maana eti kama mbele angetokea ule. Ah, kwa mambo hajatokea. Kwanza
Vipi kwanza hujapika au?
mwanangu anapika vipi hapa kwa kushuhudia. Kwa kama anakupika hapa kama una njaa kwanza hapa. Hapa kwanza badilisha. Hapa kwanza mwanangu mfungua hapo chukua nguo hapa. Ah, kwanza uvae hapo ndio tupige ndio vipande. Hapo kwa mazingira ya kula hapa. Mazingira ya kula hapa labda mwanangu basi sijui mwanangu hapo. Ah. Mwanangu hapa haina jinsi. Kweli unga kweli wangu unatosha kweli unga mwanangu kweli.
Ah, mimi sielewi sasa angalia hapo.
Unga mwanangu hautoshi bwana.
Kwanza tunafanyaje?
Hapo mwanzo ni kwa sister kwanza, twende kwa sister kwanza kwa nikamwombe unga pale.
Yaani subiria uta babu.
Sasa Eh, utanisubiria hapa.
Naenda kusubiria.
Wewe unaondoka wote? Wewe nisubirie sasa mwanangu, wewe nisubirie naenda.
Tuondoke, mimi sikai peke yangu nakaja peke yangu.
Basi baridi poa, ndio tuondoke.
Niambie shoga yangu. Mzee hata sielewi hapa. Wewe Na mipango imepungukiwa 5,000 hapa.
Tunafanyaje?
Na sijui kama wiki ijayo, wiki inayofuata kama kuna mtu atachukua.
Ndio mimi hata sina hata mia ndani. Namsubiri mume wangu anitumie pesa ili nipate pesa marejesho. Si unaelewa?
Nikwambie, lakini bora hata
Naogopa shoga yangu nikapatwa ndani na mtaa mzima unajua unanongwa.
ai.
Mara mara mama leo sina kitu, sina najua ndugu yangu.
Pambana shoga yangu, pambana kutokaibika.
Ah, ndugu yangu hata sielewi.
Si unajua mama Juma juzi na kwamba jina zima limemshinda, alikuwa anasema sichangi mtu, sichangi mtu, limemkuta.
We, acha masiala.
Ai, limemkuta jambo.
Yeye tena yule anajikutaga ana nani ana pesa yeye. Nini? Ah, wewe naomba urudishe hela. Naomba urudishe hela za mambo mengi samani kabisa kamba na mimi.
Wewe hujui tu asa yenyewe inahesabu hata 50 wewe unataka kuchukua haya au kanunue pipi saizi.
Wewe tena ukome. Ukome. Ehe.
Sasa yenyewe 50 inahitaji.
Naambia ndugu yangu. Sasa tunafanyaje? Mimi sasa kwambie naenda kausha damu kukopa.
Acha nipambane hapa.
Nipate kesho marejesho.
Ah.
Sina pesa, nitafanyaje?
Msha damu tena sio ndo kujilimbikiza.
Naenda dada, sasa siogopi. Siogopi dudu wala mende.
Utakaushwa.
Dada siogopi deni. Si unaelewa?
Ah, shoga yangu.
Hapo kudhalilika mtani waje hapa niite. Eh mama, sina ndio kigodoro kitolewa. Dada we. Ah kaka kaka. Shoga yangu, naunguza dada, naunguza.
Ah, shoga yangu. Haya poa. Ai. Hiyo donge hiyo. Hii hasa jamani. Ai.
Dada. Nimemkuta. Yupo? Dada. Njoo bwana hapo. Njoo bwana mara moja bwana.
Ndiye mdogo wangu.
Ah, hapa fresh bwana. Sema nini sister?
Niambie.
Hapa mimi nina shida.
Shida gani tena mdogo wangu?
Hapa mazingira hapa mimi nilikuwa nataka nifanye mazingira msosi nyumbani pale yetu pale.
Eh.
Sema unga wenyewe umeisha.
Mdogo wangu, acha masia. Mbona mimi unga umeniishia mpaka namsubiri baba nani Bahawa nitumie pesa.
Ah, sister naye kausha naye bwana. Fanya naye mazingira bwana naye.
Unaitwa tatizo mdogo wangu umezoea, fanya kazi.
Hata kazi si mpaka mnitafutie, sasa kazi mnafanya tu.
Eh. Fanya kazi kila siku nakusaidia. Leo nipo, kesho sipo, inakuwaje? Eh?
Sasa kama hupo inajulikana wewe haupo, unajua tunafanyaje?
Hata kama sometimes mwenyewe jitafutie mwenyewe uko mpaka uje uniambie mimi mdogo wangu.
Eh.
Eh?
Basi poa, sasa hapo unaongea na nichamba. Wewe sikiza bwana sisi, wewe fanya mazingira nije unga mimi niende kapiki.
Eh.
Mwana mshikaji wangu hapa.
Eh.
Eh, leo tunapata dongo pale sasa tuelewi.
Lakini hela za bangi mnazo.
Bangi, yani bangi si kama sigara kwenda maskani pale bangi unapata tu kwa mtu wote.
Hey.
Au mambo mengine mambo binafsi, wewe fanya mpango.
Basi kwa mdogo wangu sijali, ngoja nikupatie. Mdogo wangu.
Eh.
Nimekupatia mpango. Sasa ole nakupa kwa masharti. Ole wako urudie tena hapa.
Au sije sasa ukaumwaga na wewe tena.
Nakwambia. Wiki ngapi?
Sasa utoaji gani mpaka unamchamba mtu?
Ndio nishakwambia. Oya. Hiyo mwanzo na mwisho kuja hapa.
Haina shida sister.
Meta mazoea. Lakini hela za bangi mnazo.
Mchele una?
Mchele ninao, njoo chukua baadaye. Mboga mnazo?
Hata umesikia sister, mboga haipo, mboga dagaa.
Mboga mnazo? Hapo basi haina shida.
Eh, baridi haina noma.
Hapo sister.
Hapo.
Ah, poa.
Ndugu yangu ana vituko kila siku. Dada dada dada, kwa mdogo wangu sasa nitafanyaje?
Ndugu wako.
Ingekuwa mtoto wa kike sawa, nani, lakini mtoto wa kiume sitabakwa yule mdogo wangu. Ndio maana namsaidia, hata Mungu anasema msaidie.
Ni kweli, ni kweli shoga yangu.
Yaani nampenda mdogo wangu wewe. Wewe acha hata kusema na shida dada, mimi niko nani niko pata kumsaidia mdogo wangu.
Yaani kwanza nye ndugu hapa mjini, ndugu tukipendana, yani tushukuru sana.
Eh, nampenda sana mdogo wangu. Yaani mtu aniambie kwa mdogo wangu.
So wachache sana. Ila shoga yangu penda muda nakisemaga
Ah wewe. Naona vituko uishiwi nawe.
ni vituko gani kuna kuhusu kupenda?
Tatizo mdogo wangu mwezi.
Dadi.
Yule. Watano usimuone vile. Na mwenyewe una mambo mengi, tatizo la mambo mengi, utamuumiza sana mtoto wa mwenzio.
Watano. Tutakutana hivyo hivyo. Ye swala tano, mimi swala sita. Tutakutana hivyo hivyo.
Wewe tena.
Ye swala tano, mimi swala sita shoga yangu.
Uishiwi.
Mimi nataka kumpenda.
Kwa hiyo tunafanyaje? Ngoja niongee na mdogo wangu.
Yangu. Naomba nisendie.
Ongea na mdogo wangu. Sawa, haina shida, ngoja niongee na Duga. Sawa. Mbona ushakumbuka ndugu unampenda?
Namuonaje?
Acha wewe tena, acha kupenda penda wewe tena.
Kwani mimi naye mtu?
Maana una mwili unakauka, mwangalie kwanza.
Ah, shoga yangu, kwani mimi mtu naye jamani, sina kwanza nimempenda yeye.
Na yule Asmani.
Kwani wewe vichenji chenji ndio tunapata vya.
Wewe tena.
Ai, hasa fikiri hata talipaje marejesho.
Eh?
Kaka.
Wewe.
Ai, talipaje marejesho hasa.
Acha masiara. Angalia mtoto wetu si kama akakauka.
Ukimpenda unajivunjia.
Basi siku usijali, nitamwambia Duga.
Moyo anipenda.
Si unaelewa, nitamwambia Duga akufikishie hizo habari.
Wewe nisendie, nisendie ya mambo.
Unaelewa?
Oa lasi.
Ah!
Kama kaa mwanangu.
Orara! Dua mwanangu vipi?
Nyama mwingi mwanangu.
Shokari.
Sio kali mwanangu.
Wakati vipi?
Ah, wakati tunaenda hivyo kwa kibishi mwanangu.
Au sio? Mbona mwanangu utokee maskani sasa hivi?
Hamna mwanangu, mambo mengi unajua mwanangu.
Ah.
Ah, wewe acha, unajua.
Makini maziwa si bado unafanya mama vingunguti au?
Bado pale pale nipo mwanangu, mazingira pale pale na force.
Ah. Ai mwanangu sio tupo mwanangu.
Basi baridi mwanangu, tutaonana mwanangu ile kati hapo.
Haina noma.
Kauka maana nimekaa muda jamani. Jua lenyewe limeshakuwa kali. Wenyewe ilipita. Na bado. Sasa bado.
Sanua mwanangu, Sanua, njoo kalete mboga, mchicha, mafungu mawili na nyanya na kitunguu ili tuweze kupika.
Sawa. Haya mama.
Muda umeshafikia bwana.
Mbishi.
Oa vipi mbishi?
Kama kawaida.
Oa nyama wewe.
Wa buruda, wapi hapo?
Wanaona sasa tembea pale. Nani yuko wapi?
Ah, iko maelekezo yake.
Yeye mnafeli wapi na kwa vismart nini?
Tunafeli wapi?
Ni chocho hapo. Baridi mwanangu.
Cha ubingwa hapo tutajua.
Nitakuja hapo ngoja chocho hapo.
Buruda mwanangu.
Oa Poa mzima.
Oya mambo. Mzima. Njoo basi mara moja naishi na nataka kuongea na wewe.
Sidani tena.
Naishi na wewe na kuzingua poa mzima.
Vipi? Mimi mzima.
Ah, na muda sijakuona.
Ah, harakati nyingi.
Umepotea.
Hamna, unajua vijana harakati nyingi.
Ah, na kweli wakati sasa sikia, mimi na mchongo wangu mmoja maana nimekuja hapa na wewe. Unafahamu yule Rasi yule?
Rasi namjua mwanangu Rasi.
Ana rafiki mmoja.
Yaani kuhusu Rasi na marafiki wengi. Sasa mimi kuhusu dadi si. Kwa sababu marafiki kibao nao Rasi namjua.
Basi sawa. Kama mfahamu Rasi ila mimi na mchongo wangu nisaidie kwa Rasi. Rasi. Iko huyo. Kwa mimi nataka tukamwambie maneno yangu. Yaani
Sasa isha kwa koadi au isha kwa nani ndio pikipiki posta?
jamani, mbona nikatilia? Unajua tumefanya mambo mangapi nikatilia?
Ah bwana.
Ona basi nakutoa. Kutoa. Kuomba. Nakutoa, sawa?
Sawa basi hamna shida.
Na naomba basi sasa sikia.
Na jambo gani?
Nataka umfuate Rasi. Nina shida mimi na yule dadi, unaona? Sio yangu baba, mimi nimetoka kumpenda yule.
Ah ndio rafiki yake Rasi, rafiki yake Rasi.
Mimi nimetoka kumpenda. Kwa hiyo nataka kumpa mchongo nani? Rasi. Bana mimi bana yule nani Sanua? Nimetoka kumpenda nani?
Ah ndio ule mshikaji kwamba mwambie Rasi kwamba kuna
Yule mshikaji. Rasi. Rasi mwenyewe ataniunganishia sana. Mimi nina ugumu kumfuata nani? Yule
Ah, rafiki yake ndio unagumu naye kumfuata.
sijamzoea.
Na basi hamna shida kama nani, kama mazingira kipo kunyena kipo mapema tu.
Yapo. Basi poa.
Ah.
Ona bana. Kwenda gengeni mara moja nikumamaza hapo.
Basi tuondoke wote.
Haya poa.
Mazungumzo gani?
Naomba tu kuzungumza na wewe mara moja tu. Tumie muda wako mwingi.
Okay, fine, chap basi. Bwana usikiliza, ongea, mbona kimya? Ah, si ndo nimekuja hapa na kusikiliza au?
Bali kusema kweli nimesikia kukupenda. Naomba unielewe tu maneno yangu. Mimi nakupenda.
Basi sister, vipi wewe? Kwa na kila mtu anapita hapa road, kila mtu akumpenda penda, sio? Sinakuuliza. Afu
So hivyo bana.
nyamaza. Kwani vijana sio hapo kibao tu hapa mtaani?
Sasa mimi nimekuona wewe dadi, mbona hivyo?
Mimi sikutaki sasa. Sawa? Afu mimi sina time na wanawake sasa hivi.
Kwani mimi kosa langu lipi dadi? Mimi
Wewe unakosa au una chochote, ila mimi ndo mwenye kosa kwa sababu mimi sikupendi wewe. Unaelewa?
Basi naomba unifikirie.
Hebu achana na mimi. Yaani muda wa kufikiria mimi sina.
Dadi, naomba unifikirie.
Alafu ningejua kama swala unanitia ndio hilo usingenisimamisha. Alafu siku nyingine usinisimamishe, sawa? Unaelewa?
Naomba.
Nakwambiaje? Achana na mimi.
Kwani mimi nina kasoro gani? Dada yake, au shoga yangu mzima wewe.
Mzima uko poa.
Kana leo tumemkia. Naona natoka saa hizi.
Shoga, tumechelewa leo hatari.
Mimi nimetuma mwenzio mama lokani bana na mikazi.
Acha masiara.
Fua nguo hizo ni kabisa niagize.
Wewe tena. Ndio uolewe shoga yangu na kwako, wache kutumwatumwa.
Wewe acha. Tayari nitapata tu kwangu dada. Ndio niko na mtoto Solidadi jamani, tuanzishe maisha tupange. Ila leo ngoja nikupe jipe.
Ehe. Niambie mpenzi.
Dada leo nimeamua kujiachia, nimekutana naye live na mpenda. Nimekuwa kavu moja dada yangu.
Umejikaza dada. Ehe.
Nimekataliwa dada, nimeambiwa sitakiwi.
Leti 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 leti.
Sasa nimejiangalia mwanangu dadangu, kwani mimi na kosa gani la mimi kutokuwa naye?
Dada mdogo wangu umesimama.
Au ana mtu wake dada?
Ana.
Sana niambie ukweli, niulizie kwa kaka yako, inawezekana basi ana mtu.
Ana. Ana. Sasa kwambie.
Sasa kwa nini nikatae? Kwani kosa langu liko wapi?
Ana, mimi nitamuuliza mdogo wangu.
Dada kweli.
Kweli.
Mimi shoga yangu nakwambia kanikataa kweupe.
Wewe mtoto umesimama, mtoto una baya, mtoto una yani wewe.
Nimekataliwa kweupe mpaka nimejiangalia, kwani mimi nina kosa gani? Wapi nilichokuwa sina hapa?
Dada, maji umeyaoga. Sasa unataka uoge maji aina gani?
Dada, wewe acha tu.
Wewe.
Basi ngoja kwanza mimi niende hapa mara moja, nimeagiza mamaza.
Basi kwa mdogo wangu tutawasiliana basi. Basi utakuja.
Haya, nitakuja baadaye.
Basi poa.
Vipi ni aje mwanangu hapo? Kwa kawaida. Wenyewe mna noma. Bei gani? Niko hapo. Tano. Kila siku moja. Kwa hiyo. Ni hapo. Poa poa mwanangu. Poa vipi hapo wenyewe?
Poa. Jua
Poa, mbona onekani mwanangu wewe leo hujaingia kijiweni au?
mwanangu, mimi nipo mwanangu. Harakati tu nyingi mwanangu za hapa na pale familia yangu.
Ah, wewe vipi mwanangu unakuwa tunakatana kama hivyo tokea juzi mwanangu sijakuona mwanangu.
Mwanangu wewe acha mambo vuruga sana familia yangu.
Na nini babu?
Yaani napokaa mwanangu mnyumba sana zingua pale mageto pale mwanangu anadai kodi pale sana fahamu hapa katikati mwanangu maisha yangu mimi yako sawa.
Ah.
Yako sawa mwanangu yani. Kwa hiyo yani ndio najikuta ni mwanangu niko lesi sana mwanangu.
Sasa mwanangu, watu tunafanyaje mwanangu?
Mimi sielewi hapa familia yangu. Hapo nataka niingie kwa dada hapo kwa blaza hapo mwanangu au sio?
Eh.
Nikaenda nikamwelekeza mazingira kama ana ya nini? Anistendia nikatani azimia.
Mwenyewe mwanangu nimetoka mtaani hapo nimekimbia na liuma habari za umeme umeme.
Naona unadabu adabu au sio?
Ah, mapema vipi kama vipi ile tu?
Ah, mimi mwanangu endelea mwanangu, mimi nitoke.
Ah, baridi mwanangu hapo sisi tunapendaga kama nyie.
Sema nini mwanangu? Ngoja ngoja mwanangu mimi niwahi hapo basi.
Basi hamna noma.
Basi baridi familia yangu.
Wewe mimi ninge bondeni hapo.
Haina noma mwanangu.
Hamna noma baba.
Unanishangaa. Mbona unaniogopa? Ni mimi yule yule Maimuna ulioniomba namba.
Hapana, hapana. Hapana, hapana. Hapana, hapana. Hapana.
Usiniogope.
Hapana.
Usiniogope.
Hapana.
Usitaki kunikimbia.
Hapana. Hapana.
Ni mimi yule yule Maimuna.
Hapana.
Usinikimbie.
Hapana, hapana, hapana.
Jini Maimuna unanichanganya, ni kutwa nzima mimi nakimbizana. Hapo mwanzoni nakutana nawe, sikujua wewe ni nani. Nilipokuja kugundua wewe, yani hata sikudhani. Umenifanya mimi na kesha nawaza Jini Maimuna. Kumbe sikujua wewe ni Jini Maimuna, Jini Maimuna,